Hongereni kwa ushindi wa goli 1-0, lakini baadhi ya watu wanalalamika kwamba misimu minne hii Simba kwenye dimba la CCM Jamhuri mmekuwa mkiambulia ushindi mwembamba wa goli 1-0. Kwako kama shabiki?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hilo ndio la kwanza kabisa. Lakini la pili, wakati mwanzoni tunavyosajili tulisema sisi tunatengeneza timu, yani tunafanya revamping. Ngoja nikulete shule kidogo afu tunakuja kwenye nani. Katika vita ya pili ya dunia, effect mojawapo kuna kitu kilikuwa kinaitwa Great Economic Depression. Katika hiyo Great Economic Depression kulitokea kitu fulani kinaitwa trade cycle. Na ilirudisha kwenye mpira, usioni kama naenda mbali lakini narudi huku huku. Katika hii trade cycle kuna aina nne au aina tano. Aina ya kwanza inaitwa boom. Ndio maana hata kama umepita vyuoni shuleni, wakati boom utaona watu wanafanya nini? Wananeemeka, ni wakati ambapo umejaa. Kwa hiyo Simba tulikuwa katika kipindi cha boom.
Okay.
Baadaye tukaanza kushuka. Hatua ya pili inaitwa slump. Hatua ya tatu inaitwa depression. Kwa hiyo Simba tulikuwa kwenye mfumo wa depression, yani tulikuwa boom, tukawa tunashuka, tukawa kwenye kiza kinene. Sasa basi viongozi, tajiri kijana Mo Dewji akasema, jamani, nadhani huku tumetoka kwenye nini, kwenye kiza kinene, tunafanyaje sasa? Inatakiwa tufanye revamping. Kwenye ile trade cycle ndio utaona boom, slump, depression, revamping. Naomba kwanza nianze hapa kwenye revamping. Simba tupo kwenye revamping. Yani revamping ni kwamba una regain, unatengeneza kikosi ili urudi kwenye nini? Kwenye boom. Sijui kama tunaelewana.
Tuko pamoja.
Na bila shaka watu wa shule watakuwa hapa kidogo wamefaidika. Kwa hiyo sasa katika hii revamping ndio Simba Sports Club sasa tupo nayo sasa. Na katika hii revamping ni kutengeneza kikosi. Wakati tunatengeneza kikosi tulikubaliana kwamba tunavyotengeneza kikosi humu humu yale malengo yetu matano humu humu tunayakamilisha humu humu, huku tunatengeneza kikosi. Ina maana tukipata ewala, tukikosa inshallah. Wakati tunafanya nini? Tunatengeneza kikosi. Mechi ya kwanza ya kimashindano nilifungwa na mtani, nilifungwa huku nasema yes, this is team I want. Naiona kabisa hii timu ambayo ile nchi ya ahadi. Kwa nini unafungwa na mtani? Lakini unaona tulikuwa kwenye kiza kinene, sasa tunaenda kuangalia nini mwanga ili turudi kwenye kule kwenye boom. Naingia sasa kwenye mchezo. Nyota njema inaonekana asubuhi mapema. Pointi 12, magoli 10, clean sheet 4. Kila mchezo mchezaji wetu anatoka man of the match. Ni kitu kimoja kizuri mno. Lakini kingine ambacho ninachopenda ni kocha Fadlu jinsi ambavyo anavyocheza, anavyotumia mfumo kwamba if you fail plan A, plan B must be applicable. Ndio maana umeona leo katika plan A Fadlu hakufanikiwa. Kwa sababu gani? Aliweka double striker Steven Desse Mukwala pamoja na Lionel Christian Ateba Mbida. Lakini baadaye akaona Kelvin Kigiri amekuwa ana makosa amekuwa ni mengi. Akipiga kwa actually tunasema unfortunately mpira unaingia kwa kwetu kama mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo akaona tayari hapa huduma yake inakuwa tuishie hapa. Akafanya nini? Akafanya plan B. Kwa hiyo plan B ilisababisha tunasema ilisababisha Simba kufanikiwa. Kwa nini? Pressure ilikuwa ni kubwa. Transition to attack kwenye mechi hii Fadlu alifanikiwa. Transition to defend alifanikiwa. Zone marking alifanikiwa. Ndio maana nawaambia Simba hii ya sasa hivi ni washa wifi na usizime data.
Mmetoka kwenye magoli 4, 3, 2, leo tumeshuhudia goli 1. Tutaraji kuona kipi kwenye mechi zijazo?
Of course mchezo wa Dodoma Jiji kwanza ni mchezo sasa hivi ni wa 9 tunashinda, si ndio? Dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini ilikuwa ni pointi 3 za machozi, jasho na damu. Uchungu wa hii mechi ukiwa na viashiria vinasaba nasaba fulani, na yani ukiwa kama unadhaminiwa na yani kama una vinasaba na mpinzani wangu na mtani wangu, naingia kwa miguu yote. Kwa hiyo hii mechi Dodoma Jiji aliingia kwa miguu yote, Simba kaingia kwa miguu yote, mechi ilikuwa nzuri sana. Yaani in short, katika mechi unasema kweli hii mechi nimeiona nzuri sana. Lakini Dodoma Jiji wana wachezaji wazuri. Kuna wengine sikuwaona. Kuna fundi mmoja anaitwa Gustavo Simon Lokombi, moja kati ya fundi mmoja mzuri sana kupata nafasi, lakini wamecheza vizuri. Lakini kingine watu waga wanalalamika Valentin Nouma amesajiliwa hachezi. Kocha ndio anao kila siku mazoezini kule Mo Arena Bunju. Kwa hiyo anaangalia mazoezini kwamba huyu anani impress, ngoja nifanye nini, nimpe nafasi. Lakini katika kumpa nafasi ili mchezaji asiwe mtumishi hewa kama wachezaji wetu ambao tulioacha wengine walikuwa tayari, unakuta mtumishi hewa anapewa mshahara hachezi, kuna wakati mwingine. Kwa hiyo anakuwa anafanya nini? Ana waigiza taratibu taratibu kwenye mfumo. Kama tumemuona leo Valentin Nouma alikuwa hachezi, lakini leo kacheza. Tumemuona Steven Desse Mukwala naye anaingia na kutoka. Bado kuna fundi mmoja anaitwa Ladack Juma Chasambi. Moja kati ya most talented player na mind na musudu kweli, yani yule mtoto ana kipaji lakini bado hajapata nafasi. Si kwamba hajui, sio kwamba hana kipaji, ni kwamba muda wake bado haujafika, lakini inshallah biidhnillah atapewa nafasi na tutafanya vizuri.
Tuzungumzie mkwaju wa penalty ambapo baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba ni maamuzi ya Omar Mdoe akipendelea upande wa Simba, lakini haikuwa penalty sahihi.
Mpira una sheria 17. Sheria namba 1 ni ground, kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, mpira. Sheria namba 3 ni number of players, namba za nani uwanjani, yani wachezaji uwanjani. Sheria namba 4 ni players equipment, yani players equipment ni suruali, nani, oh sorry, kaptula, socks, sijui viatu nini, players equipment. Sheria namba ngapi? Namba 4. Sheria namba 5 ni referee. Referee ana vifungu vyake pale vitatu. Kifungu cha kwanza kinasema lolote ataloamua referee ndani ya mchezo ni sheria namba 15. Sasa je, unataka maamuzi ya sheria 17 au unataka maamuzi ya washabiki wanaongea na kusikiliza pia na wewe?
Sheria ya mwamuzi ambaye anaamua
Aha, kwa hiyo ni sheria ya mpira, sheria 17. Ina maana sheria namba 5 imeenda kufanya nini? Kuhukumu tukio ambalo lile pale ambalo linaonekana ni penalty. Yaani referee akishaamua hii ni penalty. Labda nikukumbushe kidogo, kuna mechi moja walicheza Werder Bremen na Bayer Leverkusen. Werder Bremen forward alipiga mpira ukaingia kwenye, yani nyavu ilikuwa yani kama imetoboka. Mpira ukapita nje ukaingia ndani. Referee akaweka kati, kipindi hicho hamna VAR. Na maamuzi yakabaki kama yalivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Au nikukumbushe, Hamisi Jocelyn Tambo alichukua mpira akaweka hivi, wapa, akaweka chini ta goli. Goli lilifutwa.
halikufutwa.
Ni sheria namba 5. Kwa hiyo watu watulie, dawa iwaingie. Unajua watu wameshaanza kupepesuka. Tulieni, dawa iingie. Kwa hiyo wakati tunatengeneza timu, ndio na wakati humu humu yale malengo yetu matano makubwa matatu madogo mawili, humu humu tunakamilisha ndugu yangu.
Sawa, tuzungumzie kikosi chako cha Simba kuelekea tunafahamu mnashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Mnajiona mkienda kutoa kombe kwa msimu huu?
Hakuna ajuae siku ya kesho, hakuna ajuae siku ya kesho hata mtunzi wa kalenda. Lakini wazungu wanasema nothing impossible under the sun. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Lolote linawezekana. Kwa kikosi hichi na kwa work rate ninayoiona wachezaji wangu, composure ilivyokuwa kubwa, Musa Pimpin Kamara, kila mchezaji anacheza kwenye majukumu yake. Sio finali, naiona timu yangu ikienda kuchukua hili kombe tu.
Pengine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara unataraji timu yako ikamaliza nafasi ya tatu kama msimu uliopita, nafasi ya pili ama ikawa bingwa?
Hapana. Mimi kwa kikosi ambacho nilichotengeneza hii nataka ubingwa. Nilikwambia, yani nilikwambia ndani sina tengeneza kikosi kabisa kabisa, yani unaona kabisa nyota njema inaonekana asubuhi au inaonekana mapema.
Na unajiona mkiwa mabingwa?
Waarabu wanasema la takhafu wala tahzanu, msihofie kabisa hii kombe letu. Lakini nilichopenda sasa hivi washabiki, munkari umekuwa mkubwa, ari imekuwa kubwa, tumepokelewa vizuri Dodoma. Mimi sikutegemea kabisa ya maanake mimi nimetoka kwenye kufiwa wiki 2-3, wa Dodoma wamenipokea vizuri, yani sijaamini kabisa, lakini watu waendelee na upendo huu na tujaribu kushiriki sana ibada ili kuendeleza katika mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Pole. Oktoba 19 mtani huyu hapa. Msimu uliopita mchezo wa kwanza 5-1.
Yes. Ndio naisubiri hiyo game Kwa hali na mali. Mimi kweli mtani alinifunga, lakini na mimi pia nilimfunga 2012, namba 1 Kaseja, 2 Cholo, 3 Amiri Maftah, 4 Kapombe, 5 Kelvin Yondani, 6 Patrick Mafisango, 7 Uru Selemani, 8 alicheza Haruna Moshi Boban, 9 Felix Sunzu, 10 Mwinyi Kazimoto, 11 Emmanuel Okwi. Hadi Kaseja alifunga goli hiyo. Mtani kafa 5. Kwa hiyo hakuna kitu alichofanya mimi sijafanya. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwa kikosi ambacho hichi ambacho nimechokiandaa sasa hivi, kila kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Yaani kama umeenda ziwani au baharini au sehemu gani, ukiweka tu ile ndoano au ile nyavu ile neti ukiweka tap, kila kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Kwamba sasa hivi tumejipanga.
Tano zinarudi.
Sasa hivi mimi sitaki tano, mimi nataka pointi 3 ili uchukue ili kombe kila mechi ufanye nini?
Haijalishi magoli mangapi.
Haijalishi. Kwa hiyo mimi nahitaji pointi ambazo zinaweza kunifikishia kwenye malengo. Unaweza ukamfunga mtani na usichukue kombe. Sasa mimi sitaki hilo.
Wataka umfunge na kombe uchukue.
Mimi nimfunge, ndio inanoga hiyo, unaona. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Shukrani.
Basi.